Bwana akamtokea Sulemani. Bwana akamtokea Sulemani akamwambia, nikutendee nini kwa ajili ya baba yako? Anasema, nikutendee nini kwa ajili ya baba yako Daudi? Haleluya! Akasema, nikutendee nini? Na Sulemani alikuwa ni mtu mwenye hekima sana. Akamwambia Mungu, naomba unipe hekima ya kuongoza watu wako, nipe hekima tu. Ingekuwa dunia ya leo, yani Mungu aje kwako akwambie, mwanangu, unataka nini? Unataka nikutendee nini? Wengi watawahi kuomba Mungu aisee, nipe pesa. Anasema Mungu, nipe pesa, nipe majumba, nipe nini. Lakini angalia, Sulemani akamwambia Mungu, nipe hekima tu ya kuongoza watu wako, nipe hekima na maarifa ya kuongoza watu wako. Mungu akasema, kwa kuwa hukutaka mali kwangu, kwa kuwa hukutaka fedha kwangu, umetaka hivyo, basi vyote nimekupa. Mungu akambariki sana Sulemani, akambariki mali nyingi, utajiri mwingi sana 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 sana. Lakini ukija kutazama mafanikio ya Sulemani ni kwa sababu ya matendo mema aliyoyafanya Daudi. Alimpendeza Mungu. Nawe tamani sana katika kuenenda kwako, katika kuishi kwako, katika kulala kwako, katika kuamka kwako, uenende ukimpendeza Bwana, uenende ukimpendeza Bwana wa majeshi, uenende ukimpendeza Mungu. Iwe kazini kwako mpendeze Mungu, iwe nyumbani kwako mpendeze Mungu, iwe kazini kwako, iwe unatembea, yaani dakika yoyote tamani kumpendeza Mungu. Tamani kuyafanya yaliyo mema, tamani kuyafanya yaliyo ya kumpa utukufu Mungu, tamani kumtendea Mungu yaliyo mema. Anasema utavuna kwa wakati wako usipozimia roho. Haleluya, haleluya, haleluya! Utavuna kwa wakati wako usipozimia roho.